Nikukumbushe simulizi yetu ya Sayari ya Mahaba ilipoishia katika sehemu ya kwanza, na kisha tuendelee katika sehemu ya pili ya simulizi yetu tamu ya Sayari ya Mahaba. Wiki iliyopita tuliishia hapa. Nilijiuliza sana kama wengine hupata kile wanachokihitaji, kwa nini Jones mimi nisimpate mrembo Kendi? Kwani Kendi sio binadamu? Kendi hatambui kuwa kuna kitu kinaitwa mapenzi. Kama Kendi hatambui haya yote, basi nitamfanya ayatambue bila kujali ni mangapi nitayapitia. Ni kweli sikuwa na hadhi iliyoendana na Kendi, lakini sikuwa mnyonge juu yake. Hata fukara asiye na miliki ya chochote ana haki ya kupenda. Dah, Kendi mrembo. Hakika nilishindwa kutambua ni kipimo gani kingeweza kupima kina cha upendo wangu kwa Kendi. Nakupenda sana Kendi, nakupenda, nilijisemea katika hali ya usingizi mzito. Katika sehemu ya kwanza umemwona Jones akiwa anawaza akiwa kitandani, fikra nyingi kabla ya kupata usingizi wa usiku wa manane. Na karibu katika sehemu ya pili sasa uweze kujua nini ambacho kinaendelea. Ungana nami kujua kitakachoendelea. Mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Sayari ya Mahaba. Mtunzi na mwandishi ni Boyd John mwenye nambari ya simu ya 0713389440 na anapatikana kwa barua pepe ya boydjohn1494@gmail.com. Msimuliaji wako ni mimi Ramadhani Kasim mwenye nambari ya simu ya 0752 02 35 17. Ilikuwa siku ya Jumamosi asubuhi, muda wa saa 1 kuelekea saa 2 nilipokuwa narejea nyumbani kutoka mazoezini. Nilipita katika moja kati ya maduka pale mtaani kwetu ili nijipatie vitafunwa kwa ajili ya kifungua kinywa. Nilinunua mahitaji yote. Nilipokaribia nyumbani, nilitahamaki sana nilipomwona binti fulani mwenye umri kati ya miaka 23 hadi 25 akikatisha mbele yangu kwa mwendo nilioudhania kuwa ulikuwa wa maringo, yaani taratibu, mithili ya kinyonga aliyeshiba ama twiga aliyekaribia mbuga iliyopambwa na miti iliyochanua baada ya msimu wa kupukutisha majani kupotea. Alikuwa katika vazi fulani maarufu sana hapa nyumbani liitwalo kanga, lililofungwa juu ya matiti yaliyochongoka utadhani misumari iliyojitokeza juu ya meza ya mbao. Vazi hilo liliiacha mikono yake huru, kwani mabega hayakufungwa, yalibaki wazi kabisa. Sikuweza kuwa jasiri wa kuendelea na safari yangu. Nilisimama kwa muda nikizidi kumtazama juu hadi chini, huku akiwa hana fikra yoyote juu yangu. Nilimtazama sehemu zake za nyuma za maumbile yake. Aisee, alikuwa na shehena la shari ambalo kiukweli lilifanya ile mali yangu ipae hewani mithili ya mnara wa simu. Sikusita, nikajikuta nikimwita yule binti. Sikumfahamu jina lake, lakini alisimama kunisikiliza. Samahani, huenda una haraka sana, lakini ninaomba walau sekunde moja tuzungumze. Okay, hakuna shida, na kusikiliza, alijibu yule binti huku mboni zake zikimpa ushirikiano wa kuitazama ile mali yangu iliyosimama kama mnara. Ilinipotezea kujiamini kwa namna fulani, japo sikujali sana. Naitwa Jones, ninaishi ile nyumba, niliionyesha kwa ishara ya kidole kwa kuwa hakuwa mbali sana. Aligeuka kuitazama. Nimevutiwa sana na wewe na natamani walau tupate muda mzuri wa kuwa pamoja, tofauti na hapa tuliposimama. Natamani tufahamiane zaidi. Oh, huwezi kuongea saizi ili niendelee na mambo yangu. Nadhani hautanipotezea muda wangu ukiongea hapa. Mazingira yananibana. Kwa hiyo, aliuliza yule mrembo. Alikuwa jasiri hadi niliishiwa maneno. Okay, ninaomba mawasiliano yako kama hutojali, nilisema. Akacheka. Umesema unaishi wapi? Nilimjibu. Okay, sawa. Mawasiliano yangu hayana umuhimu sana. Nitakuja kwako tuongee. Nipe muda kidogo, alijibu na kuondoka. Niliona dhahiri kuwa hakuwa na nia yoyote ya kuendelea kuongea na mimi, lakini alijibu ili apate nafasi ya kuondoka. Nilifika nyumbani nikapumzika kidogo, kisha niliandaa kifungua kinywa na hatimaye Niliutunuku mwili wangu shaftahi ya uhakika. Mara nyingi niwapo nyumbani ninapendelea kusikiliza mziki na kutazama filamu, hivyo sikusita kufanya kile nipendacho. Nilitafakari juu ya yule mtoto wa kike niliyekutana naye pale mtaani, lakini nilijikuta sijaambulia chochote kutoka kwake zaidi ya kuumiza hisia zangu. Mtoto alijaliwa, si masihara. Alikuwa na sura iliyotulia, miguu yake minene kiasi iliyopendezeshwa na michirizi ya kimahaba nyuma ya magoti yake. Paja ndo usiseme kabisa. Dah! Hakika alikuwa akimiliki asili ambazo nilistahili kumpigia saluti. Ghafla nilisikia simu ikiita. Nilishtuka kwa kuwa mawazo yangu yalikuwa mbali sana juu ya yule binti wa pale mtaani. Nilinyanyuka kuelekea chumbani ilipokuwa simu yangu. Niliichukua. Hakika hakuwa mwingine zaidi ya mrembo Kende. Nilitazama simu huku nikizidi kusoma jina la mrembo Kendi juu ya kioo cha simu yangu. Nilitabasamu. Kabla sijapokea simu, nilisikia mlango ukigongwa kuashiria kuna mgeni. Nilitoka chumbani, nilichungulia dirishani ambapo niliweza kumuona mwanamke nje ya mlango. Sikuweza kumtambua kwa jina na sikuona sura yake pia. Simu iliendelea kuita, sikuipokea kwa kudhani Kendi ndiye aliyekuwa pale mlangoni, japo sikuwa na hakika. Niliweka simu juu ya meza na kufungua mlango. Karibu sana, nilitamka japo kwa kusita kidogo. Asante, alijibu huku akiingia ndani. Niliduaa pale mlangoni kwa kile ambacho sikutarajia kukiona. Nilijifuta uso ambao ulikuwa na jasho jembamba ili kujihakikishia kile kilichotokea, lakini nilitambua wazi kuwa haikuwa ndoto, ilikuwa ni tukio mubashara kabisa. Najua kuna kitu mwanaume rijali, mwanaume wa shoka, unakitafakari juu ya yule mgeni wangu aliyefungasha bastora kwenye paja zake. Kiukweli huwezi kujiuliza mara mbili alikuja kufanya nini kwangu. Niliubamiza mlango huku ukifuatia funguo ile kitasa kisifunguke. Umewahi fikiria kuokota embe dodo chini ya mnazi? Au umuonapo nyani mjini sikafugwa huyo? Au mbwa mtini sikapandishwa? Sikuona mti wa mwembe, lakini nilijivisha ujasiri kwa kuokota lile embe dodo chini ya mnazi, na kwa kuwa liliiva barabara, basi sikuwa na budi kulitafuna bila hata ya chumvi. Pia sikujali kuwa alikuwa nyani aliyefugwa mjini au mbwa aliyo juu ya mti, lakini nilichokifikiria kilikuwa ni kukoki mashine tayari kwa kufyatua risasi nzito. Hakuwa mrembo Kendi, hapana, alikuwa ni yule binti mlimbwende niliyekutana naye mtaani nilipotoka mazoezini. Alikuwa amevaa gauni fupi la rangi ya bluu, lilikuwa laini sana, lenye mapasuo ulioacha paja nene zionekane. Lilikuwa limejishikiza kifuani na kuacha mikono na mabega wazi. Mimi si mtaalamu wa aina za mavazi na mitindo, lakini lilikuwa ni balaa lile vazi. Nilishusha macho yangu chini, ndipo nilipokutana na kucha zake zilizotiwa nakshi kwa rangi lukuki. Niliona kama nyota hivi, lakini zilimpendeza sana. Alikuwa na unyayo laini, msafi, uliovutia, utadhani alikuwa hakanyagi chini atembeapo. Yaani, acha kabisa. Mshawasha nilokuwa nao pindi nimtazamapo maeneo kuanzia kiunoni, nikapanda kidogo tumboni hadi kifuani. Nilienda mbali zaidi hadi pale nyuma. Du! Kweli mbuzi kafia machinjioni, nilijisemea kimoyomoyo. Mambo vipi mrembo? Poa tu. Habari ya muda, alijibu huku akitabasamu kidogo. Siwezi kusema mbaya, nitakuwa na kufuru, nilijibu. Ah, kwa nini jamani? Umenisupply sana. Ah, hata sijaamini. Hivi unaitwa nani mrembo? Oh, okay. Lakini niliahidi kuwa nitakuja anyway, naitwa Norin. Sikuwa na maneno mengi sana. Nilimuuliza kinywaji alichopenda kutumia, alijibu anapenda kutumia maji. Nilisita kidogo, lakini nikampatia na tukaendelea na maongezi. Simu yangu iliendelea kuita zaidi na zaidi. Da, sikufichi, nilizima na kuchomoa betri na kuitupia kwenye drawer ya kabati pasi kujali Kendi aliyekuwa akinipigia. Nakumbuka nilikuwa nikiangalia filamu action movie, lakini niliona kabisa zitanipotezea lengo. Nilizima TV, nikaweka playlist ya nyimbo laini kwenye sabufa. Ilikuwa ni raha sana. Kumbe mziki wa blues ulikuwa mtamu sana ukisikilizwa sehemu tulivu kama ilivyokuwa mimi na Norin. Mziki ulimzidi uwezo kabisa mrembo Norin. Alichanganyikiwa kabisa, alinyanyuka kuucheza taratibu kwa madaha. Nilipenda sana alivyokuwa akikatika taratibu, akiendana kabisa na mdundo wa wimbo. Sikuwa mjuzi wa kucheza mziki, lakini hata ungekuwa wewe ungenyanyuka ili upate nafasi ya kumkatikia yule mrembo na kuanza kumwandaa taratibu kwa ajili ya mechi kali tunaziitaga big match. Hivi umewahi kutafakari juu ya mchezaji mkubwa kama Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo wanapotafuta ushindi wakati timu zao zipo nyuma kwa idadi ya magoli kadhaa? Nadhani unajua nini wanafanya ili waibuke kidedea. Au umewahi kutafakari juu ya mwanajeshi aliye vitani na anaelekea kutekwa? Wakati huo kabakiwa na risasi chache ambazo akizitumia vizuri atafanikiwa kuokoa maisha yake. Nilikuwa mimi Jones siku ile. Sikuwa tayari kupoteza mchezo wala kutekwa na maadui. Azma yangu ilikuwa moja tu, kutandika risasi baraa, tena kwa ujuzi wa hali ya juu. Tulikuwa tunaendelea kucheza taratibu ile sauti ndogo ya mziki. Niliendelea kumshikashika yule mrembo. Nilimpapasa sehemu za tumbo lake, kifuani, midomoni hadi shingoni. Sikuacha hata sehemu yake ya mwili. Suruali yangu almanusula ichanike, hususan kwenye zipu. Nadhani unajua wazi kuwa nilimshikilia yule mrembo nikiwa nimesimama nyuma yake. Maumbile yake yote ya nyuma, hususan kichuguu chake laini, nachelea kusema mrembo yule aliyasurubu vema maeneo ya zipu yangu. Naam, maeneo ambapo ndani yake palikuwa na bunduki na mabomu mawili mazito. Alinidatisha sana yule mlimbwende aliponigeukia na kunivuta kichwa changu na kuanza kuunyonya ulimi wangu. Nilipagawa si kitoto, nilijihisi kama mwili wangu wote umepigwa shoti ya umeme. Alikuwa anaguna tu huku akiongea vitu visivyoeleweka. Sikutaka hata kidogo kuonekana mzembe kwake. Nilimkumbatia kimahaba, nikipitisha ulimi wangu shingoni mwake. Maskini, alianza kulia yule mrembo. Ah, ah, Jones, Jones ndio nini? Jones, please. Jones, you are killing me. Oh, Jones. Sikujua chochote juu ya kile alicholalamika. Niliendelea kuutalii mwili wake kwa ulimi, na hapo ndipo nilijiona mzalendo kwa taifa langu, kwani nilishiriki utalii wa ndani kwa vitendo zaidi. Alizidiwa mrembo Norin, ilibaki kidogo sana aanguke chini, lakini alikuwa sehemu salama na mikononi mwa Jones. Nilimlaza taratibu kifudifudi juu ya sofa. Oh, sorry, haikuwa sofa, ilikuwa ni love seat. Nilimzamisha mtoto kina kirefu. Alikuwa amevua kila kitu na kubaki mtupu. Ilikuwa ni raha sana kuushuhudia uumbaji wa Mungu kwa jicho la huba. Najua una hamu ya kutaka kujua nini kiliendelea baada ya hapo. Usikose kuungana nami kwenye simulizi hii siku inayofuata kupitia hapa hapa kwenye kipindi cha Sayari ya Mahaba.